Mwenzio kama kuna upepo fulani umepita unajua kabisa. Ya, hapa kuna kitu hapa. Basi. Kauli zangu mimi nikachukua simu yangu nikaangalia kuta message ishafunguliwa. Sasa ujumbe ile message je, tuache tu.
Hii message ilikuwa inasemaje?
Ilikuwa nasemaje ile message?
Ilikuwa inasemaje? Hem, subiri.
Message ilikuwa nasema asante baby kwa kazi mzuri.
Asante baby.
Aha.
Ila pia kama ulitikisa kizazi hivi. Unaona? Sasa mimi kwa sababu
Daktari umesikia? Daktari umesikia?
Na nafikiri huyo ndio mwanaume ambaye Lulu, Dr. Lulu alikuwa anamsifia. Imagine huyo ndio mwanaume ambaye amekuzidi umri anakwenda kuishi na wewe.
Of course ndio mwanaume huyo ambaye mimi nilikuwa namsifia. Ni mwanaume ambaye anasema ukweli na anayatambua makosa yake na anajua alipojikwaa ni wapi.
Kabisa. Swadakta, swadakta.
Mwijaku umesemaje?
Swadakta.
Nilikuwa sijakusikia vizuri.
Wewe Mwijaku hapo ulipo, tukikuuliza sasa hivi ushe kumchiti mkeo, utasema hapana.
Umesemaje? Lakini kiukweli,
Lakini kiukweli ni kumchiti mke wako umeshawahi.
kiuhalisia,
Kiuhalisia, si mimi sijui, lakini nafsi yako ndani yako utakuwa unajua tu kabisa.
Mwangalie alivyoganda kama elewi kinachoendelea.
Nasubiri amalize.
Okay.
Yaani imagine Lulu anavyowataka kuwaingiza wenzie kwa ushawishi, wacha wapende wenyewe.
Utakuwa unajua tu. Mimi sijamuingiza mtu kwa ushawishi.
Yaani unaambia huyu ndo katulia, kamaliza.
No, unapoona no, hakuna. Ngoja nikwambie kitu.
Mwanaume alotulia akikwazana na mwenzie.
Nani Mwijaku, mwanamke, mwanaume wao wanawake, kama wanataka mwanaume ambaye yuko perfect, labda wamtengeneze wao wenyewe.
wamtengeneze wao kabisa.
Here I am, here I am.
Watengeneze wao wao.
Nipo hapa.
Wewe Mwijaku si umeoa? Mwijaku si umeoa?
Ndio maana naishi vizuri na mke wangu, niko hapa.
Mwijaku si umeoa?
Perfect one.
Alafu Mwijaku, hebu tulia hapa, wewe umeoa.
Wewe ni perfect.
Huwa anawadanganya, na
Uko hapo unataka kuwadanganya watoto wa watu.
Wewe ni robot au?
wakati akiwa kwa mke wake anajishusha mpaka mwisho.
Perfect one.
We,
Na anasema ukweli wote.
na si analelewa?
Hata atongozane yeye ndo atongoze Mwijaku, taarifa yake anaenda kumwambia mke wake Lulu ananitaka.
Haki ya Mungu.
Yaani ndo taarifa, ndo mambo ya Mwijaku. Yaani.